Tuelekee kaunti jirani ya Voi nambari 6 ambapo wakazi zaidi ya 4,000 wa eneo la Voi watanufaika na kisima kipya cha maji kilichozinduliwa na shirika la Ahadi Kenya. Hatua inayolenga kupunguza uhaba wa maji uliodumu kwa miaka mingi. Kisima hiki kitanufaisha vijiji vya Kajire, Mchanga na maeneo jirani pamoja na shule mbili za msingi na shule moja ya upili ambazo zimekuwa zikikumbwa na changamoto ya kukosa maji. Dr. Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust aliwataka viongozi kuzingatia maendeleo badala ya siasa za malumbano.
It's a high time that we should have constructive politics in every society. And I want to say that if it's about hunger, we cannot control hunger if you don't provide water for the residents. If we talk about livestock, I've said again, we cannot have livestock if you don't have water. So water is very, very essential. Let's provide water for our people if we want to talk about achieving our sustainable development goals in this country.
Kijiji kwa mfano, kijiji ambacho tunachota leo kitakuja chota tena baada ya siku 10, ambako ukiangalia hizo siku ni nyingi. Wakati ambako inafika hizo siku 10, kweli kabisa unakuta mama anahangaika akiomba kwa mwenzake, kama umebakisha maji tafadhali nisaidie nayo, maana hizo siku ni nyingi. Kwa hivyo kweli kabisa hii ni msaada mkubwa ambao tumepata.
Sisi kama kina mama, mimi nikiwa mmoja wa kina mama, kwetu itakuwa rahisi kwa sababu vile tulikuwa tunachota maji tunaruka siku nyingi sana, na maybe wakati mwingine inabidi tunapunguza matumizi kama upande wa kufua, ingebidi tuweke nguo for so long kabla tufue. Sasa hivi vile kuna maji hapa hivi, hata usafi utaingia kwa nyumba. Nyumba zetu tutakuwa tunazing'arisha vizuri, nguo zetu wa mama tutang'ara, watoto wetu tutaosha vizuri kwa sababu kumekuja maji.
Kutoka kaunti nambari 6 turejee.